Wamejificha kwenye ubongo. Virus wamelala. Ndugu zangu Wazanzibari wanasema wanakoroma. Hatukatai juu ya hilo. Thibitisha unachokisema. Duniani sasa hivi kuna vipimo hivyo ambavyo vinajulikana, ambavyo ukienda kwenye Google unavipata. Haya unayozungumza mwenzetu umeyatoa wapi? Yanathibitishwa na nini? Virus wamevaa gamba, hatujakataa. Tuthibitishie hilo. Kama huyu miezi mitatu hawajaonekana, ili kama ni 100,000 au 200,000 au milioni, tuchange wanafamilia ili tukapime kipimo hicho tuweze kuona ndugu yetu virus kweli wapo au amevaa gamba. Wakati nazungumza na mtu aliyokuja kunitembelea kunieleza habari za sukari, nilisema na nitaendelea kusema, magonjwa haya moyo na kadhalika na HIV yametengenezwa kwenye mifumo ya kibiashara, hata vipimo vyake, kwa sababu aliyotengeneza ile mashine ya kuangalia mzigo uko kiwango gani kwenye damu, una kiwango cha kuona, ni mithili ya au mfano wa rada za kivita. Kila siku wanagundua rada na warusha ndege nao wanagundua namna ya kukwepa rada kuwaona. Ndiyo maana kuna hesabu maalum. Sasa kama hesabu hainasema zero, hakuna kinachoonekana, mstari hauonekani, kila kitu kiko salama. Wewe ukisema virus wamevaa gamba, hatukubishi, kwa sababu wewe ni ushara wa ukichaa, lakini tutaomba uthibitishe kile ulichosema au ukichaa wako ukoje. Lakini ukisema kama mpiga ramli au ukisema kama nabii, maana siku hizi mtu anaweza akaamka asubuhi kavurugwa na mkewe akatuambia ni nabii, tutakataa vipi? Alikuwa chumbani na mkewe. Tunachotaka kuthibitisha unachosema, prove unachofanya, ndio tunachofanya sisi. Ndio maana T.R.Msigwa hawezi kuishiwa, kila siku anapata taarifa mpya kutokana na mfumo nilioutengeneza. Na ninajua kama jana nilikuwa nahadisiwa, mtu kakaa kwa T.R.Msigwa anatizama kila anaoingia, kisha anachukua namba ya simu anawapigia. Hivi ni kweli? Hii ni mitazamo ya watu, kwa sababu hatujiamini na hatuamini kama tunaweza. Tunachoamini sisi, mtoto wa Kichina avumbue, sisi tutengeneze. Mtoto wa Cuba atengeneze dawa ya kuzuia madonda ya sukari, sisi tutumie. Si kazi yetu ni porojo tu na maneno ya usutwa usutwa na kichwa la miguu na kudhulumiana na kufanyiana uadui. Haya tumejaliwa. Sasa usifikiri na usitegemei, kama alivyosema Justin Kalikawe, kusimama kwa miguu yako miwili nani akuvute mkono? Lakini ukiwa zuzu, kila unaloliona unapiga makofi, ni rahisi mtu kuunga mkono, kwa sababu unasapoti kitu ambacho hakipo. Ni kwa sababu umejua kuwa huyu anachotaka ni kitu fulani. Lakini ukisema ukweli hautopendwa, na sio kila ukweli unasemwa. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunakuja kuonesha, bado unatafuta sisi ni watu wa mahesabu, kwa hiyo bado tunatafuta siku safi ya safari, tutalifanya hivyo, lakini kuanzia tarehe hiyo yule anaotaka tutafanya hivyo, lakini lengo ni kutaka kudhihirisha nguvu ya taaluma yetu, lakini vile vile mali asili yetu ilivyokuwa na uwezo wa kutatua changamoto zetu. Kwa hiyo wale waliosoma kuliko wengine, vumilieni, sio muda mrefu, ni mwezi wa 9 kwenda wa 10 tuta